Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 22, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema ACT Wazanzibari kuweni pamoja kwa maslahi ya muungano. Hilo ni gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa wa pili, ACT Wazanzibari kuweni wamoja kwa maslahi ya muungano. Lakini bado kuna habari inayosema nyama msibani ya ua watatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema nyama msibani ya ua watu watatu, ya ua watu watatu wakiwemo mume na mke, wengine 15 waugua, waliokuwa msibani wapewa dawa kinga. Lakini wasiwasi wa kimeta watanda, wataalamu wa afya mifugo waanza uchunguzi Rombo. Hiyo ni habari nyama msibani ya ua watatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema mradi mpya uchimbaji gesi wanukia kutoa ajira 8,000. Mradi mpya uchimbaji gesi wanukia kutoa ajira 8,000. Walalamika kwa Mbowe tozo sherehe na mazishi. Walalamika kwa Mbowe tozo sherehe na mazishi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Linaanza na habari inayosema serikali yashauriwa kutafuta mwekezaji TTCL. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini TRC yasitisha kufunga daraja la Nyerere. Mshtakiwa aliyenitapeli milioni 1 kanigeuzia kibao. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo na habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 20. Lakini Mongela ajivunia kujiamini na ujasiri, asimulia alivyotoa machozi UN. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema serikali yapongezwa kuwapa hadhi diaspora. Lakini tukiangazia gazeti hili la Habari Leo kwenye ukurasa wa 3 na lenyewe linaandika bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima. Bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Kafulila amesema Mbeya tumieni PPP kujenga mwendo kasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema usichokijua kuhusu ikulu ya Chamwino. Ujenzi wake uliasisiwa miaka 50 iliyopita. Hiyo ni ikulu mpya ya Chamwino iliyozinduliwa siku ya jana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini NACTVET yafungua dirisha la udahili. NACTVET lafungua dirisha la udahili. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 inayosema Rais Mwinyi kumwakilisha Rais Samia Qatar. Rais Mwinyi kumwakilisha Rais Samia Qatar. Karume avunja ukimya makundi CCM Zanzibar. Karume avunja ukimya makundi CCM Zanzibar. Lakini huku mwendokasi Mbagala kutumia nishati ya gesi. Mwendokasi Mbagala kutumia nishati ya gesi. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti la Majira. Kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema ACT yazidi kulia na sheria kandamizi. Hao ni ACT Wazalendo yazidi kulia na sheria kandamizi. Lakini Mbowe aibukia shuleni kwa makamu wa rais Dr. Mpango. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. TAKUKURU kujitosa sakata la rushwa CICPA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Askofu ampatano Samia kuzinduliwa ikulu mpya. Huyo ni Askofu ampatano Samia kuzinduliwa ikulu mpya. Lakini bado kuna habari inayosema maandalizi mradi LNG nchini yaiva. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto. Fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 unaosema onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi. Onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uhuru na lenyewe kwenye habari inaanza na ukurasa wa 5 wa gazeti hili, inaanza na habari inayosema mbaroni tuhuma za kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247. Mtu mmoja mbaroni tuhuma za kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247. Lakini huku miundombinu mifumo tehama kuboreshwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini kwenye gazeti hili bado kuna habari picha ikionyesha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ikiwa imekaa Ikulu, na habari inasema Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi. Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi. Lakini ukurasa wa 6, agizo la Rais Dr. Samia la kitekelezwa. Agizo la Rais Dr. Samia la tekelezwa. Tukiangazia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru, bado kuna habari inayosema jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidigitali. Jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidigitali. Serikali kuzidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 2, serikali kuzidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, sasa tuangazie kwenye gazeti la Taifa Tanzania, na lenyewe kwenye habari picha linaanza na kamati kuu ya CCM na habari inayosema kamati kuu ya CCM ya keti Ikulu. Lakini kuna habari inayosema TAKUKURU yaingia kazini tuhuma za rushwa CSICPA. Lakini na Activate wafungua dirisha la udahili. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, linaanza na ripoti maalum inayosema urafiki kutoka kiwanda hadi godauni maegesho. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi na tozo, huku wauguzi wa mvaa mkurugenzi fedha za serikali kazini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari naanza na habari inayosema CCM yataka kiini mgogoro wa wafanyabiashara Kariakoo, yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina wa masuala yanayolalamikiwa na wafanyabiashara hao. Hao ni CCM yataka kiini cha mgogoro wa wafanyabiashara Kariakoo. Lakini miundombinu safi kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari inasema miundombinu safi kuchochea ukuaji wa uchumi. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye habari linaanza na habari inayosema hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kusomwa leo. Lakini dira mpango nishati bora ya kupikia kuimarishwa. Majaliwa asema nishati bora ya kupikia na kipaumbele cha serikali kwa lengo la kupunguza uharibifu wa mazingira na kupunguza matumizi ya mkaa na kuni nchini. Lakini CCM yatoa maelekezo sakata la mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo, huku tuhuma za rushwa SICPA za iamsha TAKUKURU baada ya wabunge kulalamika juu ya madudu ya kampuni hiyo. TRA TBS watahadharishwa mahusiano kikazi juu ya SICPA. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana sasa na kurasa za mbele za gazeti nchini Tanzania, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani, na tunaanza na gazeti la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023 kuhitimishwa Juni 9. Yanga yaichapa Singida Big Stars na kutinga fainali. Yanga yaichapa Singida Big Stars na kutinga fainali. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo linaandika Mayele aipeleka Yanga fainali, Mashujaa yaitandika mbao Pamba, kumradhi, Mashujaa yaitandika Pamba goli 4-0 Kigoma. Chama afungiwa na kutozwa faini kwa mchezo mbaya. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema bado Waarabu, Yanga yaiua Singida yatinga fainali, yaipiga Singida goli 1-0. Lakini kuna habari inayosema nileteni huyu muone, asema ni mtu sana, aikomalia polisi. Huyu ni Mbrazil Robertinho. Lakini da Yothi yazidi kunoga.
Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema mataji matatu yanukia Yanga, rungu la kamati la tua kwa chama. Lakini bado kuna habari inayosema TFF yaibeba Yanga kimataifa. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa michezo ndio unatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.